Mbowe ana miaka 60 plus, nafikiri 60 au 61. Ametembea bila kupanda kwenye gari kutoka Buguruni Sheli mpaka ofisi za Umoja wa Mataifa. Nafikiri zile ni zaidi ya kilomita 25 mpaka 30. Kwa hiyo tunaona kabisa hata viongozi wetu, Mheshimiwa Mbowe yuko very strong. Tumetembea naye mwanzo mwisho, hajapanda kwenye gari, ametembea mpaka mwisho. Na kiujumla, mimi nilikuwa ninafanya maandamano, lakini nilikuwa na observe mambo mengi sana. Cha kwanza, watu walijitokeza kwa wingi sana, na hili hata serikali yenyewe na Chama cha Mapinduzi kwanza kuna vitu walikuwa wanaongea ongea sana kwenye magrupu tofauti, kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Hapo mwisho wa siku, baada ya maandamano kuanza, sisi kwa upande wa Buguruni, na bahati nzuri mimi nilikuwa naweza nikatembea kwa mbele kabisa, napanda juu ya, naangalia sehemu ambapo naweza nikapanda kidogo na simu yangu nikachukua video clip ambayo watu wanaanza kutembea wananipita, alafu baadaye narusha kwenye magrupu ya WhatsApp na vitu kama hivyo. Wao wenyewe walikuwa wanafanya jokes, yani ni kama character assassination, lakini mwisho wa siku nikaona wakaanza kutulia kabisa, kwa sababu unakuta kwenye magrupu mengine tupo watu wa itikadi tofauti tofauti, wanaanza kabisa kutulia, unawarushia zile clip na picha za video, unaona kabisa wanatulia kabisa. Kwa hiyo ni maana yake ni kwamba jana watu wamejitokeza kwa wingi, na alafu katika kufanya mahojiano na baadhi ya waandamanaji, wananchi walikuwa wamejitolea na walikuwa wako tayari kwa lolote.